Mashabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo unawaona wamepanga mstari kwa ajili moja tu ya kuweza kusubiria kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nataka nizungumze na wadada wa Simba Sports Club. Dada, mbona nikimbia dada jamani? Mambo mzima. Bwana nakimbia mic.
Tunaogopa.
Unaogopa nini sasa?
Kuongea.
Umependeza.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce.
Unatokea wapi?
Natokea Mbezi.
Mbona kama mapacha hivi? Mbona kama mapacha?
Mapacha.
Huyu anaitwa nani mwenzako?
Anaitwa Sauda.
Sauda. Sauda, mambo?
Vipi?
Mzima.
Mzima.
Kutoa kamera na mic.
Hamna, siogopi.
Kwani hutaki kuiongelea Simba yako?
Simba iko poa sana.
Unaongeleaje kwanza uzi ambao umevaa umedamshi kweli kweli?
Wewe unauonaje kwanza? Uko fresh kabisa. Unyama mwingi. Bao bao bea.
Hivi. Niambie kwanza ni mchezaji gani ambaye unatamani wewe kwenda kumuona?
Bora.
Bora mabambo.
Chazi Ahoua.
Chazi Ahoua. Kuna watani wenu kule wanawatambia sana. Mna salamu zozote kwao?
Wao watajua tu na tarehe 8 tutawafunga. Tumejipanga safari hii.
Tumejipanga safari hii.
Safari hii tumejipanga.
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mimi nikajua mmekuja na mashemeji, kumbe mmekuja pekee.
Tumekuja peke yetu.
Mashemeji wako wapi?
Mashemeji hawapo.
Hawapo. Haya bwana, asanteni.
Haya, tunashukuru.
Bana, nazungumza na madada tu wa Simba Sports Club. Hii ni yetu sote Simba Fans TV. Dada, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza kwanza na kitenge cha Simba.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Jenny Mkoba.
Jeni yake wewe? Niambie kwanza unajisikiaje kuja katika siku hii ya Simba Day kama mwana Simba?
Najisikia raha sana. Yaani kwanza Simba naipenda kushinda unavyopita maelezo.
Acha masiara.
Nimejisikia amani. Sina hata hela lakini nasikia amani hatari.
Hivi Simba Day yako ya ngapi unakuja? Simba Day yako ya ngapi unakuja?
Yaani kila Simba Day mimi lazima nikanyage.
Unafikisha Simba Day 10? Unafikisha Simba Day 10?
Yaani kwa umri wangu mimi sio 10 tu, kama zote.
Kama zote? Niambie leo ni kitu gani cha tofauti pengine na Simba Day ambazo zimepita?
Yaani leo nimeona tofauti. Kwanza watu naona ni wengi sana kwa sababu muda bado haujafika. Yaani sidhani kama hata nafasi itatosha huko ndani. Leo naona kama pamefurika.
Pamefurika sana. Mwambia nini kwanza Ahmed Ally ambaye kwa weledi wake na ubora wake amehakikisha kabla siku 3 Simba Day wote mmenunua tiketi?
Ahmed Ally mimi namwombea Mwenyezi Mungu amweke miaka 800. Yaani yuko vizuri katika kazi zake pamoja na uongozi wake wote pamoja na wachezaji wake wote, ila leo na nyuma majina siyajui.
Majina huyajui?
Ya wachezaji wapya.
Jitahidi uweze kuyajua ili uweze kutamba.
Kwanza leo nitawatambua vizuri. Majina yao.
Na simu kubwa.
Kabisa kabisa. Hakuna timu nzuri kama Simba. Ila watu hawaelewi. Ila mwaka huu tumejipanga. Wakae vizuri.
Asante sana daje.
Nashukuru, kazi njema.
Mambo vipi? Uko poa? Mbona umepoa sasa?
Sijapoa, nimechangamka sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Priska Mlali.
Priska, unatokea wapi?
Natokea Mbezi Mwisho.
Mbezi Mwisho. Mbezi na hapa mbali kweli kweli.
Sio mbali sana.
Sio mbali sana. Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki. Niambie kwanza uzi wa Simba umepokeaje kama mwana Simba?
Nini?
Uzi.
Tumepokea vizuri sana tena kwa furaha zote. Ndio maana tumeushambulia wote umeisha.
Umenunua jezi ngapi?
Nimenunua jezi 2.
Jezi 2? Ipi na ipi?
Nyeupe na ya blue.
Nyeupe na blue. Niambie kwanza mchezaji gani ambaye amekuvutia mpaka amekuwa kishawishi kikubwa cha wewe kuja hapa Simba Day?
Kubwa aliyenivutia Mtale. Kuna Ahoua.
Ndio. Umepatia.
Okejepha.
Ndio, au wachezaji.
Yaani wale ndio wamenifanya mimi nivutike nije mpaka hapa nilipofika leo hii kuja kuwatazama live kwa siku ya leo.
Mechi unaionaje? APR ni timu ambayo inatoka Rwanda. Unahisi ni kitu gani ambacho Simba anaweza kuonyesha baada ya kusemwa sana kwamba hamjaonekana katika mechi za pre-season?
Sisi yule tunaenda kumpiga vizuri sana. Yaani tunaiamini timu yetu imeenda pre-season Misri. Kwa Misri wamefanya vizuri, hawajafungwa bali wameondoka kule na pointi 9. Na imani timu yetu iko vizuri na ina kiwango kizuri kwa sasa hivi. Kwa na imani kwa siku ya leo wanaenda kuonyesha uwezo mzuri wachezaji wetu. Wanaenda kucheza mpira mzuri na tunaenda kuwafunga APR.
Asante sana.
Asante.
Bana, baada ya Priska naomba nipite hapa kidogo Priska. Kuna madada hapa wana vibe kweli kweli.
Zipi unatokea?
Makoka. Kimara.
Kimara. Niambie kwanza Monica, Simba Day yako ya ngapi hii ambayo unahudhuria?
Ya 7.
Wewe umeanza mwaka gani kuja Simba Day?
Oh, ya leo ndo kwa mara ya kwanza yani.
Leo ndo mara ya kwanza. Kipi hasa kimekufanya utoke Kimara hadi hapa Benjamin Mkapa kuja kutazama Simba?
Yaani naipenda Simba ndio maana nimependa kuja siku ya leo. Natamani pia kuona wachezaji wapya.
Natamani kuona wachezaji wapya. Kocha wako unamjua jina lake? Anaitwa nani?
Nimesahau.
Umesahau? Pengine una neno gani la kuambia wana Simba ambao wapo mbali na hapa, wengine wanakuja?
Mimi nawashauri ambao wanaotuona sasa hivi waje wajipatie raha Msimbazi.
Naona Simba inakwenda kuchukua makombe yote?
Ndio.
Acha masiara. Hebu taje makombe matatu tu ambayo Simba wanatamani achukue.
NBC. Na nini tena? Nishasahau mengine bwana.
Acha bana. Shirikisho.
Yote hayo.
Haya, nikushukuru sana. Dadake, mambo vipi bana? Wewe dada wewe, hebu ruka. Bana, wadada wanaogopa kamera. Ngoja niendelee kuzungumza na wadada ambao nitawaona wengi, ni vijana ambao wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuitazama Simba Sports. Ngoja tuweze kuwaona wadada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Sasa mbona unafanya hivi? Unaogopa?
Hamna, umenishtua.
Nimekushtua. Pole, unaitwa nani?
Ashiruna.
Nani?
Ashiruna.
Ashiruna. Lakini kwa Simba toka mwaka gani?
Tangu nilipozaliwa.
Toka ulipozaliwa. Toka mwaka gani?
2007.
2007. Hebu mtajie mchezaji mmoja mwaka 2012 wa Simba.
Simjui.
Haumjui? Wachezaji watatu wa Simba msimu huu nitajie. Wachezaji watatu wa Simba msimu huu nitajie.
Uwezo.
Tumalizie. Simba leo anacheza na nani?
Sijui.
Haujui? Hey, Ashiruna. Bana, wana Simba ndio hawa ambao unawaona hapa, na niko na kijana mdogo kweli kweli hapa. Mambo mzima?
Mzima.
Nimekuona unamshika huyu mdogo, ni mwanao?
Yes.
Anaitwa nani?
Asahad.
Ha?
Asahad.
Asahad.
Yes.
Dogo ni bado mdogo sana. Mashabiki, mapenzi ya Simba yameanzia wapi?
Mapenzi ya Simba actually yameanzia kutoka kwa mamangu
Ambaye
ndio huyu, yakaja kwangu, yakaendelea kwa mwanangu.
Ala.
Yes.
Wewe niambie nini ambacho kimekuvutia mpaka Simba Day umeamua kuja kwa macho yako kuja kuwatazama wachezaji wako?
Actually naamini timu yangu Simba kwa sababu haijawahi kuniangusha. Hata iki fall down inaamka. Haijawahi kufeli. Kitu ambacho kinanipa moyo, Simba hajawahi kufeli. Yaani hajawahi kukata tamaa. That's all.
Unapenda mziki?
Yeah.
Leo kutakuwa kuna wasanii, Alikiba atakuwepo, lakini Chino Kid kama unamfahamu. Msanii gani unatamani kuenjoy na kufurahia nyimbo zake siku ya leo?
Alikiba.
Hebu niimbie wimbo wote wa Alikiba ama kipande chochote cha wimbo wa Alikiba ambacho unakipenda.
Ya zamani au ya sasa?
Yoyote.
Mimi ni mtu wa zamani kidogo. Sio kidogo, hadi ni sana.
Niimbie Cinderella.
Cinderella. Mbona kama unaniona kama unanifunga?
Okay, imba wimbo ambao unaufahamu wa Alikiba, natamani kusikia.
Nilimwambia sile yalikula akashiba akaja. Mtoto mzuri.
Na yule jamaa.
Nasikia hivyo.
Bana, nikushukuru sana na endelea kuenjoy Simba Day.
Thank you.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kuzungumza na wadada wa klabu ya Simba. Shangwe lipo kubwa kwelikweli, wana Simba wamejitokeza kwa hali na mali kuhakikisha wanasapoti klabu yao. Nikukumbushe walivyosema sold out si ya ulanguzi, sold out ya halali kwelikweli. Mashabiki ambao wamejitokeza hapa uwanjani, sidhani kama watatosha kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba Sports Club ndio wanaume ambao wanafanya makubwa kwelikweli na ndio wakali wa wa show hizi. Naitwa Dos Santos Hamis Junior Bemba mwenye majina ya Kibrazil. Hii ni Simba Fans TV. Nyuma ya kamera ni kupa picha ngavu na tamu ni Shebi Digital. Endelea kufuatilia Simba Fans TV.